Kaunti ya Narok ambapo baraza la mtihani KNEC limewataka walimu wote na wasimamizi wa mitihani kuzifungia simu zote hadi kukamilika kwa mtihani. Sasa Tobias Meso anaarifu kwa kina.
Huku mtihani wa kitaifa wa KCSE kwa zaidi ya wanafunzi 9605 ukizinduliwa rasmi kote nchini asubuhi ya leo, kaunti ya Narok wito umetolewa kwa maafisa wa mitihani na wahusika wote kutii sheria, hasa kuhusu matumizi ya simu wakati huu mtihani ikiendelea.
The issue of phones. As we have agreed, in the time that the exam will be administered. This morning you have started with English paper 1. It is only a 2 hours paper. Inside those 2 hours, no one should be having a phone. There's nothing that is going to happen in 2 hours that will be an emergency. So in those 2 hours, please surrender all your phones.
Akizungumza alipozindua rasmi usambazaji wa mitihani hiyo mjini Narok, mkurugenzi mtendaji wa mtihani ya kitaifa la Kenya Daktari David Njengere alisisitiza kuwa wasimamizi wa vituo vya mitihani wanapaswa kufungia simu zote hadi mwisho wa mitihani ili kuzuia aina yoyote ya udanganyifu.
And they should be in a locker, and the only person who should be having the key to that locker is the supervisor. Sio ni rahisi. If we do that, we are going to secure the credibility of exams in this country.
Jumla ya watahiniwa 15,704 ni miongoni mwa watahiniwa ambao wanajiunga na wenzao kote nchini kukalia mtihani huo wa kitaifa wa KCSE kwenye kaunti ya Narok. Vituo vya mtihani vitakavyotumika ni 196 katika kaunti yote. Hii ni hatua muhimu kwa wanafunzi ikiwapa nafasi ya kuonyesha ujuzi wao na kuafikia malengo yao ya kielimu. Nikiripotia kaunti ya Narok, mimi ni Toby Meso.